Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tume Huru ya Uchaguzi, lakini na pia la suala la kura ya siku mbili. Kwanza vijana, mimi naomba niwaambie, kwa utaratibu wetu tulionao sasa hivi, watu wengi hasa wenzetu tumewaona wameingia 2020 kwa damu za watu na hazikuwashughulisha. Wameingia 2020 kwa ghiba, haikuwashughulisha. Wameingia 2020 nchi hii wameipasua kweli kweli. Ulitegemea jambo la mwanzo kwa kiongozi ni kujenga utu, ndio uongozi. Binadamu gani utakayekaa naye kama mfugo? Hiyo si heshima na huwezi kupata nchi ikaendelea. Jambo la mwanzo la kiongozi, hasa kwa nchi yenye ustaarabu kama ya Zanzibar, ni kuheshimu utu. Sasa watu hawa ambao waliingia kwa hivyo na hawakushughulika, kwa sababu sisi walipoingia tulichokubaliana nao, na ndio sababu ya sisi kuingia GNU, ilikuwa ni tuijenge nchi hii. Mlimsikia Rais Amani Karume, Rais mstaafu Amani Karume, siku ya maziko ya Mzee Ali Hassan Mwinyi pale Amani, aliurudia wasia aliopewa na Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba alimwambia, tafadhali kazi yenu ya mwanzo, kazi kubwa, naomba uisimamie, ziponye nyoyo za Wazanzibari. Na akalisimamia hiyo kwa kuleta mengi pamoja na GNU. Sasa leo unapokuwa na uongozi, unapokuwa na viongozi ambao wameshindwa, sisi tumeshafika pahala mbali kidogo, tumetoka mbali mpaka kuja kuunda GNU. Msifikiri ilikuwa kazi rahisi kufika pahala leo Zanzibar ikasimama tena, tukaangalau tunaweza kwenda mkazungumza mkaingia kwenye GNU. Hasa unapokuwa na mwenzako, unapokuwa na wenzako wakawa na khiana, hilo wasiliheshimu, wakaona ni ujanja wa kupata uhalali. Hao sio watu wa kufanya kazi nao. Hao si watu ambao wanaweza nchi hii wakaipeleka mbele. Watu ambao pamoja na kupewa fursa wameshindwa kutimiza, wameshindwa kuheshimu ambayo Zanzibar tumeafikia. Hao sio watu wa kwenda nao safari hii. Na msitegemee, kwa sababu wao waliingia si kwa kuiponya Zanzibar, si kwa kuijenga Zanzibar, si kwa kuipeleka mbele Zanzibar, kwa sababu wasingeshindwa na haya. Na msitegemee kwamba hayo watayatoa kwa urahisi, kwa sababu si magumu. Kilichoharibu uchaguzi wa 2020, watu wakauliwa wengi, wakajeruhiwa, ni uchaguzi wa siku mbili. Unapokuwa na uongozi na viongozi wenye mawazo kwamba kwa wao uchaguzi wa siku mbili ukiondolewa utawaondolea fursa, hao ni maadui wa nchi. Hao ni maadui wakubwa wa nchi wanaowatengenezea tena watu maskini wa nchi hii utaratibu waje kuuana tena kwa sababu tu mtu apate uongozi. Huyo si binadamu wa kumfikiria kuwa kiongozi, huyu kajiondolea sifa ya kuwa kiongozi. Sasa msitegemee, kwa sababu waliokuwa wakilitafuta mmeliona Wazanzibari, hamjaliona? Kwa nini watu walitafuta uongozi hata kwa njia hii ovu? Si mmeona? Mwenyezi Mungu katuletea, mnataka atuwekee wazi nini? Tuulizane, tuulizane watu wa nchi hii, mnataka Mungu atuletee nini tena? Maana wahai hateremshi tena. Lakini maono, dalili hayakasema kwamba ataendelea kutuonesha, na katuonesha, katuwekea wazi bila ya chembe ya shaka kwamba hawa ni watu wa namna gani. Kwa hivyo mjue, mkae mkijua kwamba wao hawatotaka mabadiliko na hawayataki. Kama waliyataka wangefanya angalau japo moja, lakini mnalijua lipi moja la kujenga nchi hii, la kujenga mustakabala mwema? Lipi walilolifanya jamani? Kwa hivyo mimi nawaomba tujue, mkitegemea kwamba hili litapatikana kwa urahisi, Tutafanya makosa. Sisi tunafanya juhudi, ndio tunaloweza kuambia. Tumefanya juhudi kila tunapoweza kwenda, kila tunapoweza kuwaeleza. Hakuna kiongozi ambaye katika nchi hatujamfika, aweko madarakani awe mstaafu, kutaka hili linyooke ndani na nje. Lakini leo bado watu wazito. Sasa sisi wenyewe tukija tukikubali kwamba kuwe na uchaguzi wa siku mbili nchi hii, hilo hatutokubali, na hatutokubali siku ya uchaguzi. Sijui tuelewane mapema. Hayo tunaposema mguu supu, sijui tunaposema, tunachosema mara hii hatutosubiri siku ya uchaguzi ndio tuje tukatae. Mara hii tutakataa mapema. Kama watu wanaona nchi yetu tunakwenda sisi wajinga wajinga, wataona mara hii. Lakini kuona kwao mnategemea nyinyi kuwaonesha makosa kuja kusubiri siku ya uchaguzi. Umeshatangazwa siku mbili, tunajua ndio tukenda tukapinga siku ile. Hayo yatakuwa makosa. Tunachosema sisi hatutorudia kosa hilo. Na ndio maana tunasema with confidence, hatutokubali uchaguzi wa siku mbili. Ama watu uwe mapema tujue waje wapige kura peke yao, watumalize mapema kabisa kabla siku ya uchaguzi, halafu ndio waje watangaze uchaguzi wa siku mbili, tuone watakuwa na hizo siku mbili za kupiga kura.
Sasa kama CCM ni dhamana ya nchi hii, kama CCM chama kilichoaminiwa kuhakikisha utulivu wa nchi hii, sisi hatuko tayari kuona na tukakaa kimya maisha ya Mtanzania yote yanapotea. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaona hakuna sababu ya kupelekea mpaka tukafikia kushajiisha watu wauane. Kwa sababu gani? Labda twende kwenye suala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, suala la kura hii ya mapema. Nyie mnakumbuka ukisoma sheria namba 4 ya mwaka 2018, ibara ya 82 ndiyo inazungumzia uwepo wa kura ya mapema. Na kura hii imekuja kwa sababu zake, nitazieleza, nimewahi kueleza nyuma. Labda ukiangalia ile sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 imeelezea tangu mchakato wa uandikishaji. Ukisoma ile sheria, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15. Ibara ile ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji. Ukiangalia kwenye kifungu kidogo A na B na C na D ikaeleza kwamba wakati wa uandikishaji, ibara ya 15 kwamba kila chama wakati wa uandikishaji kitakuwa na mawakala wake wakati wa uandikishaji. Na kila wakala atasimama kwa niaba ya chama, na pale wakala atapokuwa katika zoezi la uandikishaji akiona jambo lolote ambalo haliko vizuri, haliendi sawa, basi kuna utaratibu umewekwa na kila chama inajua. Na bahati nzuri zoezi zima la uandikishaji linakuwa na mawakala wa pande zote mbili. Maana sasa tunazungumza wao mchakato wa kuelekea kwenye wao uchaguzi. Ndio maana ninaanza kukutajieni tangu ibara ya 15 ya uandikishaji. Ukiacha ibara hiyo ambayo imeeleza wazi kwamba kila chama kitawakilishwa na mawakala wake katika uandikishaji. Na bahati nzuri wakala hateuliwi na tume, hateuliwi na CCM. Chama chenyewe ndio kinapeleka mawakala wake kuhakikisha wanasimamia zoezi la uandikishaji vizuri. Ukiacha hilo la uandikishaji, ukisoma sheria hiyo hiyo, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 75. Ibara ya 75 imeelezea mchakato mzima wa upigaji kura. Ikasema kila chama cha siasa kitakuwa na msimamizi wa kura katika kila kituturi, na waandishi hapa mnikoti, katika kila kituturi maana yake ni nini? Inawezekana kwenye eneo la kupigia kura mnaweza ikawa kuna vyumba zaidi ya vitatu vinne. Sheria imesema kila kituturi kutakuwa na wakala. Na bahati nzuri kwenye kituturi Kuna kuweko na msimamizi wa tume, kuna kuwa na mawakala wa vyama vyote vilivyoshiriki, na kuna maobservers pia wanakuwepo. Yote hii sheria imeweka vizuri kuondosha huo utata, tusipelekeane huko tukaenda kumwaga damu za Watanzania na Wazanzibari. Ukiacha hiyo sheria hiyo hiyo namba 4 ya 2018 ibara 75 ikasema baada ya mchakato wa kumalizika wa upigaji wa kura, matokeo yote na kura zote zitahesabiwa kwenye kituo husika, na mfumo wa kuhesabu kura uko wazi kabisa. Na ikasema na matokeo yote yote ya uchaguzi yatabandikwa kwenye kituo hapo hapo. Yale ya urais yatabandikwa pale, lakini yatachukuliwa kwa majumuisho kwenye kituo kikuu cha kujumuisha kura za rais. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo, kura ya kila mgombea, kama diwani, kama mbunge, kama mwakilishi kwa rais, zitajulikana kwenye kituo. Yale majumuisho, kwa sababu kura za urais huwezi ukazitolea maamuzi kwenye kituo kimoja, lakini ubunge, uwakilishi, udiwani pale pale. Tuna haja ya kwenda kuwafanya watu wamwage damu wauawe. Na bahati nzuri kila mgombea, kila chama kinakuwa na wakala wake pale, ambapo anajaza fomu ya matokeo, tumemaliza. Lakini sheria hiyo hiyo hapa, hiyo hiyo ibara ya 75 ikasema matokeo ya wabunge, wawakilishi, madiwani yatatangazwa hapo hapo na kupewa certificate zao. Tunafahamiana? Sasa nashangaa kusikia wenzetu wanakuja na mvitisho na nini na nini, lakini ukiacha hiyo, kwa maana hiyo hii sheria imeelezea kila kitu. Twende sasa sheria hiyo namba 4, ibara sasa sheria namba 4 ya mwaka 2018, hiyo ibara ya 82 kifungu hicho kilisema, na hii ndugu waandishi, lilitokana na mimi ninayo clips, ninaweza nikakutumieni. Mmoja kiongozi mkuu wa ACT anatoa maoni yake, na wala sina haja kumficha. Sasa hivi waziri wa biashara, mwanasheria wao, nayo nitakupeni, akitoa maoni yake akiunga mkono suala uwepo kura ili kuondoa mtafaruku. Hii ibara ya 82 imekuja kwa sababu gani? Kama mtakumbuka, mara nyingi kulitokea kunakuwa kunatokezea mkanganyiko na mvutano baina ya mawakala na watumishi wa tume. Kwa mfano, inawezekana mimi nimeomba kazi tume, nikachaguliwa kuwa PO, PA ama mchovya wino, whatever nafasi nilopewa, lakini mimi jina langu halisomi kwenye kituo nilichopangiwa. Jina langu linapiga kura linasoma Miembeni. Inatokezea wakati sasa naangalia hali pale kidogo imepungua ya wapiga kura, natoka na madudu yangu ya tume, nakimbilia kwenda kupiga kura kutimiza haki yangu ya kikatiba kwenye kituo changu. Nikifika kule mawakala wananizuia, wanasema wewe ushatoka huko ushapiga kura. Ikaja rai, ili kuondosha haya tufanye nini? Ndio ikaja sasa propose kwamba wale maofisa wa tume pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wao watangulia kupiga kura, wala siku mbili nini utaratibu, tunaweza hata kupiga siku moja kama itatosha. Ile nasema siku mbili kwa sababu ya lile zoezi. Hawa watangulia wapige kura ili siku ile ya kura ya watu wengi hawa wasiwe na sababu tena kutoka pale kwenda kwenye vituo vingine, watulie na walinzi wa usalama siku hiyo wajikite kutunza usalama. Sasa sidhani kama jambo hili lilikuwa baya.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.